Niwape pongezi Watanzania wote kwa ushindi wa timu ya taifa, Taifa Stars, dhidi ya timu ya Ethiopia, mchezo uliochezwa Kinshasa kule Kongo juzi, siku hii hii ambayo tulipata shida hii ya ajali, na mimi nilikuwepo kule, niliambatana na timu hii. Kwa hivyo tuna mchezo mmoja mwingine ambao umebaki ambao utachezwa dhidi ya Guinea siku ya kesho ya tarehe 19 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa hapa Dar es Salaam, na tuna maelekezo ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa uzito wa mchezo ule, kwa sababu mchezo huu ndo unaamua kama tunafuzu kwenda kucheza mashindano ya mataifa ya Afrika mwakani kule Morocco ama la, kabla ya kuandaa yale ya kwetu ya mwaka 2027. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais ametuelekeza kuwaruhusu na kuwahimiza ndugu zetu wa Tanzania kwenda kuiunga mkono na kuishangilia timu yao kesho, na hakuna mtu atakayelipa kiingilio chochote kwa hisani ya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo kutakuwa na mambo mawili ya kufanya hapa. Moja litakuwa kuiunga mkono timu yetu, kwa sababu ni jukumu letu kama Watanzania. Hatuwezi kucheza Watanzania milioni 60 na kitu mle ndani, wacheza watu 11 na wengine watakaobadilishwa. Lakini pia kwenda kushuhudia kwa macho yetu kiwango kizuri cha timu yetu ya taifa ambacho inakionyesha sasa hivi. Kwa hivyo nachukua fursa hii kuwaomba watakaoweza waende uwanjani, wasioweza wakae kwenye television, lakini dua zenu ni muhimu sana kuhakikisha timu yetu inashinda kesho na kufuzu kwa ajili ya mashindano haya ya mataifa ya Afrika yatakayofanyika mwakani kule Morocco. Tunafanya hili bila kuipa mzigo mkubwa wa pressure timu yetu, lakini isiwe kama ambayo imetelekezwa, iendelee kuungwa mkono na Watanzania wote, kila mmoja kwa nafasi yake, na kuhakikisha kila mmoja anatoa mchango wake kwenye kuitangaza nchi yetu.